Sasa tuangalie kama kina mama tumefundishwa mambo mengi, lakini tukagundua kwamba tuna muuaji jikoni. Huyu muuaji jikoni ni nani na anaandaliwa na nani? Kwa asilimia kubwa kina mama wengi leo tumekuwa ni wauaji jikoni. Kwa sababu gani? Vile vyakula vya awali vya asili tulivyopewa na muumbaji wetu kuvitengeneza ama kuviandaa kama vyakula, tumevigeuza kuwa sumu, si chakula. Niulize kwa sababu gani? Hivi unatambua kila utumiacho jikoni, kila kiungo unachokipikia jikoni kwako ni dawa? Mama ambaye hukwenda Singida, unatambua ile nyanya, kitunguu, kitunguu maji, kitunguu swaumu, karoti na vingine vyote unapokaa navyo pale jikoni ni dawa? Ulikuwa unaelewa hilo? Basi kama ulikuwa unaelewa, je, umevipika katika hali inavyotakiwa? Unapikaje? Hivi unatambua unapopeleka chakula mezani, unapeleka chakula au unapelekea familia yako sumu? Tumejifunza na tulijifunza namna ya uandaaji wa vyakula na hasa kuvifanya vyakula hivyo kuwa dawa na si dawa kuwa chakula. Asilimia kubwa kwa sasa familia nyingi, kaya nyingi, tumefanya dawa za hospitali kuwa chakula. Lakini kumbe chakula hiki tunachokula tungekifanya ndicho kiwe dawa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.